Wakubwa final iOS 26 on my phone. Ndiyo, kama nilivyoahidi nikidownload nitakuja kuwasanua na hapa nipo kuwasanua. Imagine nimeriski simu yangu for you. Upendo wa aina gani huu mwanakitaa? Na tukumbuke wanakitaa, hii hapa ni beta na ni beta for developer, yani hata beta for public bado. Tunaposema beta for developer tunamaanisha kwamba hii hapa ni kwa ajili ya kujua ni changamoto gani zipo kwenye iOS ili wao waidevelop. Yani developers ni wale watu ambao wanazichukua kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo hata unapotaka kuidownload hii beta for developer, kuna terms na condition pale za kuzikubali. Imagine. Kwa mwanakitaa, mimi upande wangu sikushauri, ila na wewe kama una kielele kama mimi unaweza ukaichukua, na mnaweza mkakomenti hapa chini ili niwaelekeze namna ambayo unaweza ukaichukua beta for developer. Lakini ili uichukue lazima kwanza uwe na account ya developer. Ndio wanakitaa, beta for public itatoka nadhani mwezi ujao, lakini official kabisa iOS 26 itatoka mwezi wa 9 pamoja na iPhone 17. Kabla tujaendelea, tuwe na moment of silence kwa ajili ya watu wa iPhone XR, XS na XS Max. Hawa watu mwanakitaa hawawezi kupata iOS 26. Ila mimi nimejiuliza ni kwa nini Apple wanapenda kuiruka namba 9? Wana ugomvi gani? Au ndo superstition beliefs kama wanavyosema? Tunakumbuka iPhone 9 haipo, wakaja iPhone X. Sasa hivi tulikuwa tunatarajia iOS 19, wameichinjilia mbali, wamekuja iOS 26. Anyway, ngoja tuanze sasa niwaambie ni vitu gani vipya, watu wamevutiwa na nini na mimi nimevutiwa na nini na changamoto zake ni nini. Kabla sijazungumzia ni vitu gani ambavyo nimevipenda mwanakitaa, tukirudi kwenye event yao mwanakitaa, moja ya vitu ambavyo walikuwa wanavizungumzia sana, mimi nikiviangalia pale naona ni kama AI wameiboresha zaidi. Kwa mfano kwenye upande wa visual intelligence, ukiscreenshot naona ukiangalia inawezekana ikawa kama vile Circle to Search. Sema tu yenyewe wameiboresha. Ndio maana watu wanasemaga Apple wao huaga wana study, then wakistudy wanaangalia kitu ambacho kipo sokoni, watu wanachokipenda, wao wanakifanya kiboresho zaidi. Na wameifanya yenyewe sio kama Circle to Search kwa sababu ni kuscreenshot, then unaweza kuiangalia pale, unaweza kusearch text na ikakupa majibu. Mimi naona kama tu ni maboresho ya Circle to Search ambayo ipo kwenye Google Pixel na ipo kwenye Samsung na simu zingine za Android. Sijui wewe maoni yako ni yapi mwanakitaa. Lakini pia kwenye hiyo upande wa AI, kitu kingine ni kama ile tunasema call summary ile ambayo wenyewe pia kwa mfano hata namba ikiwa imekupigia yenyewe inaweza kukusummarize huyu ni nani na anafanya nini. Ni kitu ambacho kwenye simu za Android kimeonekana. Mimi sioni kama ni kitu cha ajabu. Labda kitu kidogo ambacho naweza nikasema nimeona ni kitu cha tofauti kwenye iOS 26 ni upande wa liquid glass. Hii hapa kweli no doubt, mimi upande wangu pia imenivutia the way ambavyo muonekano unaonekana ukiwa unaangalia icon, the way ambavyo inakuwa, na hii hapa pia transparent ambavyo inakuwa ukienda sijui pale kwenye notification na vitu kama hivyo. Hii hapa labda kidogo ndio inaweza kawa ni kitu ambacho ni kipya. Lakini je, ni vitu gani vimetofautiana ukilinganisha iOS 18 na iOS 26? Kitu cha kwanza mwanakitaa ni design ya keyboard. Keyboard imebadilika sana kwenye iOS 26 tofauti na iOS 18. Kama ambavyo unaiona hapo mwanakitaa. Mimi upande wangu sijavutiwa nao sana kwa sababu mimi napenda sana maandishi yawe maneno maneno. Nimeona kama ni membamba na iko tofauti kabisa na iOS 18. Even though ni nzuri kwa muonekano, iko vizuri mwanakitaa. Kitu cha pili mwanakitaa, ukiscreenshot kwenye iOS 26 pia utaona utofauti mkubwa sana kati ya iOS 26 na iOS 18, kuanzia animation inavyoonekana na the way ambavyo inaonekana, kwa sababu kwa zamani lazima uende kule juu upande wako wa kushoto, sasa hivi utaenda upande wa kulia ndio itakuonyesha pale kwamba unaweza ukasave to photos, unaweza ukasave to file na vitu vingine. Okay. Kitu cha tatu mwanakitaa ambacho mimi kimenivutia kwa hapa, nasema sina ambacho naweza nikacomment kibaya kwa Apple, ni upande wa muonekano wa kamera. Icon yako ambavyo inaonekana iko tofauti kabisa na iOS 18, lakini pia ukiingia ndani kwenye ile kamera, mama yangu mimi ndo nimependa zaidi kwa sababu mwanakitaa pale chini ndo ile liquid glass pia utaiona the way ambavyo inafanya kazi, kwa sababu unaweza tu ukawa una drag ukaitoa kwenye photos ukapeleka kwenye video, ukadrag ukaitoa kwenye video labda ukapeleka kwenye portrait na vitu vingine. Lakini pia hata ukitaka kuangalia namna ambayo unaweza labda ukaangalia filters, unaweza tu ukaswipe up pale kwenye upande wako wa kamera na zile zitatokea, tofauti na zamani ambavyo edit imekaa pale juu. Lakini pia ukiangalia hapa utaona kabisa haya maandishi ya photos juu, video yako chini zaidi, tofauti na kwenye iOS 18. Kitu cha nne mwanakitaa, kabla sijaondoka kwenye kamera, utaona pia muonekano wa tofauti kabisa kwenye upande wa photos, wengi huwa mnaita gallery. Kitu cha tano mwanakitaa, kwenye upande wa setting, just wow, yani muonekano ni tofauti kabisa, tofauti na kwenye iOS 18. Hata ambapo unauona hapo mwanakitaa, utaona mabadiliko mengi sana kwenye upande wa setting. Muonekano wake uko tofauti kabisa na kwenye iOS 18, na ukiwa unaiangalia simu utaifeel mwenyewe kwamba oh, I'm enjoying my phone. Kama unatumia simu za juu utaona mwenyewe. Kitu cha sita mwanakitaa, muonekano wa application ya Safari. Ukiingia ndani the way ambavyo ipo pale utaona pia utofauti, hata usisituke. Hiyo hapo ndo iOS 26 ambavyo ipo. Kitu cha saba mwanakitaa, upande wa control center. Kwanza kitu ambacho nimekipenda mimi, even though watu wa Android lazima wataponda hapa kwa sababu ni vitu ambavyo kwao vipo. Ukiswipe pale chini kwenye upande wa control center pale mwanakitaa, cha kwanza utaona transparent ambavyo inaonekana zile control center ambavyo zipo, muonekano tofauti kabisa ilivyokuwa kwenye iOS 18. Lakini kitu ambacho kimenivutia mimi zaidi ni kwamba control center huwezi ukaishia hapo, unaweza ukaswipe juu hivi ukapandisha juu ukaona vitu vingine kama music unaweza ukaiplay pale na vitu vingine ambavyo wewe pia unaweza ukavicustomize unavyotaka, kitu ambacho kwenye iOS 18 mimi sikukiona. Kitu cha nane, mi upande wangu naweza nikasema this is my favorite kitu ambacho wamekifanya kwenye iOS 26. Ukiwa unahitaji simu yako mwanakitaa, eti ukienda kwenye settings kule kwenye betri itakwambia imebakiza muda gani kufika 80%, lakini pia itakwambia imebakiza muda gani simu yako ifike 100%. Unajua advantage yake ni nini mwanakitaa? Ukiwa na mishe zako unataka uende sehemu, utakuwa unajua kabisa mimi kulingana na muda ambao umebaki hapa kwenye kuichaji stoboi. Mimi upande wangu naweza nikasema this is my favorite feature ambayo mimi nimeipenda. Kiingereza kinasumbua hapo nimechapia, lakini anyway mimi ni kitu ambacho kimenivutia sana kwenye iOS 26. Kitu cha tisa mwanakitaa ambacho utaona ni mabadiliko ni kwenye upande wa icon. Unaweza ukahold pale kwenye simu yako mwanakitaa na ukaweza kubadilisha pale ikawa clear au transparent. Sema mimi hii hapa sijaona kama ni nzuri. I don't know Apple wameweka kwa sababu gani. Mimi sijaipenda, lakini tunajua tumetofautiana mwanakitaa, ndio maana nimesema haya ni maoni yangu. Hivi ni vitu ambavyo mimi nimevipenda na vingine havijanivutia. Hichi hakijanivutia kwa kweli, kwa sababu ukiweka ikiwa transparent hivi clear, naona kama simu inakuwa haina muonekano mzuri, tofauti na kama utaweka ile default inakuwa ni nzuri zaidi. Sijui wewe upande wako kama ukiwa na iOS 26 utaipenda, I don't know. Kitu cha 10 mwanakitaa ambacho utakiona pia kina mabadiliko tofauti na iOS 18 ni upande wa notification center. Kama ambavyo nimekwambia kwenye upande wa liquid hapo, au nimekwambia pia transparent, ukienda kwenye notification center pale mwanakitaa utaiona ni transparent. Ila hii hapo mwanakitaa I don't know kama nayo ni nzuri kwa sababu kuna namna yake kama wallpaper yako ya chini ni clear sana, inawezekana usio unaona vizuri pale kwenye notification center, ila ni kitu kipya pia ambacho utakiona kiko tofauti na iOS 18 ambacho utakiona kwenye iOS 26. Hivyo ndo vitu ambavyo mwanakitaa mimi baada ya kuidownload iOS 26 beta nimevipenda na nimeviona viko tofauti na kwenye iOS 18. Sasa hivi ni upande wangu mwanakitaa, na wewe kama umeshaichukua hiyo beta tuambie hapo kwenye comment wewe umependa kitu gani ambacho pia mimi sijakitaja hapa. Lakini even though nitaendelea kuitumia kwa sababu ipo kwenye simu yangu, nimeamua tu kurisk simu yangu kwa ajili yenu. Nitaendelea kuwasanua ni vitu gani vipi ambavyo nimeviona kwenye iOS 26 vimenivutia, ni vitu gani ambavyo havikuwepo kwenye iOS 18 vimenivutia. Lakini ukumbuke hii hapa mwanakitaa ni beta na mimi nimeichukua tu ili niwasanue kama ambavyo niliwaahidi. Sasa mwanakitaa, wewe nengeneka vipende vitu vya kwenye iOS 26 weka kwenye simu yako. Mimi nakushauri kama unaipenda simu yako usiweke. Hii hapa tumeweka tu watu ambao simu zetu hatuzijali, yani lolote likitokea fresh, kwa sababu hii hapa ni beta, na ukumbuke ni beta for developer, inakuja na changamoto nyingi. Kwa mimi upande wangu sishauri sana, lakini kama unakielewe kama mimi, tutawaelekeza namna ambayo utaweza kuweka iOS 26 beta. Even though kwa nyuma huko tushawahi kuelekeza kwenye iOS 17 kuweka beta. Kwa kama unaijua ile video unaweza ukaweka kwenye simu yako, lakini mimi upande wangu sishauri. Na in case ukashindwa uvumilivu, kabla hujaweka beta, hakikisha umefanya backup simu yako, ili ikitokea hiyo beta imesumbua simu yako, unaweza ukaifuta beta ukarudia backup yako ukaanza upya. Huo ni ushauri tu na sio lazima ufuate. Ile ikitokea umeufuata usije ukaanza kulia ikitokea shida yoyote, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwepo kwenye beta for developers. Kama umependa hii video mwanakitaa, tuambie umependa kitu gani kwenye iOS 26, kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu, kwa sababu official iOS 26 itatoka na iOS 17, iPhone 17 I mean, mwezi wa 9. Kwa hiyo hapo tu ni beta. Unaweza kutuambia hapo umependa kitu gani. Lakini usisahau mwanakitaa kufollow page zetu. Instagram tunaenda kama Simukitaa, TikTok tunaenda kama Simukitaa pia, na YouTube tunaenda kama Simukitaa. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu wa kwanza kuona madarasa yetu ambayo tunatoa kila siku na shuhuda mbalimbali za watu ambao changamoto zinawatokea.